Mzuri, hapana kuwa distrait.
Kugira amajambo y'Imana neza,
Hapana poteza hata kitu moja.
ntutakaze na kimwe.
Nachoka sana na uanza kazi wewe.
Urarushe kandi utaratangura ibikorwa akazi.
Kama ukichoka neno la Mungu, Mungu atakuima kazi hapa.
Niwaruha Imana izava ikwima akazi.
Amen.
Amen.
13, soma haraka papa, yani watu walishachoka na 13 mpaka 16.
13 tu.
Karibu tusikie makosa tatu.
20 13 kugeza 16.
Iko pale. Pale ndio makosa tatu Hezekia alifanya kwa kukosea Mungu.
Aho niho dusanga ibicumuro bitatu Hezekiya yakoze.
Tume katika jina la Yesu Kristo na useme amena.
Amen.
Amen.
Amen. Twende.
Twende.
Hezekia akawasikiliza,
Hezekia akapokea wageni kutoka Babiloni.
akawaonyesha nyumba yote yenye vitu vyake vya thamani,
Akafungula vitu yake yote ya nyumba yake. Apre kugonjwa Mungu anamponesha, wale wageni wakafanya strategia ya kukia muona, akawafungulia nyumba yake yote.
akawaonyesha vitu vyake vyote vya thamani,
Akawaonesha vitu yake yote ya samani, fedha, dhahabu, manukato, maramu, thamani na nyumba yake ya silaha.
fedha, dhahabu, manukato, maramu, thamani na nyumba yenye silaha zake,
Ona silaha zake zote akaziuzisha,
na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake.
na vyote vyenye vilikuwa mwazina yake akavionyesha watu kutoka Babiloni. Sema Babiloni.
Babiloni.
Tuendelee mbele.
Wala hapakuwa na kitu asichowaonyesha Hezekia
Hakuna kitu yenye mfalme Hezekia hakuonesha wale watu katika nyumba yake, katika ufalme yake yote.
katika nyumba yake wala katika ufalme wake wote.
Si kitu.
Ndipo Isaya nabii akamwendea mfalme Hezekia
Isaya akakuya tena, kisi alikuwa anakuya kwa ajili ya kumletea ujumbe wa uponyaji.
akamwambia, wasemaje watu hawa?
Akamwambia Hezekia, wale watu walikuwa hapa kwako walisema nini?
Nao wametoka wapi kuja kwako?
Asema walitoka wapi kukuya kwako?
Hezekia akasema, wametoka katika nchi iliyo mbali, yaani Babeli.
Hezekia akasema, asema wametoka kule mbali, nchi ya Babiloni.
Ndipo akasema, wameona nini nyumbani mwako?
Isaya akamwambia, umefanya mistake gani? Wameona nini kwako?
Hezekia akajibu, vitu vyote
Akajibu asema, nilikuwa bumbafu nikawaonesha vitu vyote vyenyewe vilikuwa mnyumbani, wameviona vyote.
vilivyomo nyumbani mwangu wameviona, hapana kitu nisichowaonyesha
Asema bumbafu wa Hezekia sikukosa kuwaonesha hata kitu moja katika hazina yangu.
katika hazina yangu. 16.
16 na Isaya mtumishi wa Mungu akamwambia Hezekia, sasa ulishafanya mistake kubwa.
Isaya akamwambia Hezekia, basi lisikie neno la Bwana.
Sema mistake.
Mistake.
Ambia pembeni yako mistake.
Kosa.
Amen.
Twende papa, twende malizi 17 malizi.
16 inaisha. 17 inasema, angalia, siku zinakuja ambazo vitu vyote vilivyomo nyumbani mwako na hivyo vilivyowekwa akiba na baba zako hata leo vitachukuliwa mpaka Babeli, hakitasalia kitu, asema Bwana.
Inasema, angalia siku zinakuja, vyote vyenyewe ulikuwa navyo na vyote viliwekwa na baba zako vitaenda mpaka Babiloni, hakutabakia kitu. Kala chini, shangilia Bwana kwa usomaji.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mimi ni mwalimu mzuri sana.
Je ndi umwarimu mwiza cyane.
Nipatie masikio, funga Biblia yako, nipe masikio. Kamata bike uanze andika kama unapenda.
Funga Biblia yawe hanyuma untere amatwi.
Na kama uandike utaregrete siku ya leo jua nini haukuandika.
Canke wandike hanyuma ntuzoze kwibaza.
Hii kazi nilianza ningali kijana kidogo sana.
Natanguye ibi bikorwa nkiri umusore muto.
Hii lupala huko naona inanitoka mwa hii kazi.
Nimba maze kugira uruhara ni muri ibi bikorwa by'Imana.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nilianza hii kazi ningali kijana kidogo sana.
Natanguye ibikorwa by'Imana nkiri umuhungu mutonya cyane.
Hii kazi ndio inanifikisha hapa Amerika hii.
Kandi iki gikorwa cy'Imana niko kingejeje muri Amerika.
Amen, amen. Ndio maana jinsi mimi nawaona pale.
Nicyo gituma mpande ndababona
Sina droit ya kufanya erreur kwa kuambia vitu ya Mungu hapa.
sinshobora gukora ikosa kugira ngo ndeke kubabwira amajambo y'Imana.
Wakati wananiambia niwaambie nyie jinsi Mungu pale neno la Mungu naomba nikiconcentrate tu ubarikiwe.
Mbwiwe yuko ndababwira ijambo ry'Imana ni ngombwa nkoranye ingufu zanje zose kugira ndababwire.
Juu ukibarikiwa na mimi nakuwa nimebarikiwa zaidi sana.
Nibahezagirwa nanjye nzomezagiwe.
Hata nifanye ile majobe yote, hii ndio kazi principal.
Naho nokora ibindi bikorwa byose bya leta, ariko iki nicyo gikorwa cyane cya mbere.
Amen, amen.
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 Ambia pembeni yako, leta masikio na mwalimu wetu.
Bwira ati tega amatwi mwarimu wawe.
Haleluya.
Amen.
Bien-aimé dans le Seigneur, mpendwa katika Yesu.
Mukundwa muri Yesu,
Tulianza fanya makosa tangu kumwanzo.
twatangiye gukora amakosa kuva mu ntango.
Kama Adamu na Eva walikufa ndani ya laana ni kwa sababu ya makosa walifanya.
Niba Adamu na Eva barapfuye ni kubw'ibicumuro byabo.
Mungu aliwaambia msifanye hiki, wakafanya hiki.
Imana yababujije gukora iki hanyuma baragikora.
Mwisho ya ile walifukuzwa ndani ya Edeni.
Inyuma y'ibyo biruka mu mitongo rya Edeni.
Ambia pembeni yako Edeni.
Bwira mugenzi wawe ati Edeni,
Amen.
Ambia pembeni yako Edeni.
Edeni.
Unajua maana ya Edeni?
Mbega urazi Edeni?
Edeni sa Mungu aliumba vyote hakukukua Edeni.
Igihe Imana yaremye ibintu byose nta Edeni yariho.
Lakini wakati Mungu anafurahia uumbaji ya mtu,
Ariko Imana imaze guhimbarwa n'ukuremwa k'umuntu,
wakati Mungu anaona mtu ni kiumbe cha mzuri sana,
Imana imaze kubona umuntu ko ari ishusho ryiza,
Mungu anasema nitamfanyia Edeni.
Imana ivuga ati nzomukorera Edeni.
Edeni maana yake kitu kizuri sana kwa kupendeza Mungu.
Edeni bisobanura ati ikintu cyiza kibereye, vuga kibereye Imana.
Sema kupendeza Mungu. Sometime kwa Afrika ulipendeza Mungu sana.
Birashoboka muri Afurika barahimbaye Imana cyane,
Ndio Mungu akaona akupatie promotion ya Amerika.
Imana ikongera kuza muri Amerika kugira ubeho neza.
Juu pia uishi hapa vizuri sana. Hauna droit ya kuteseka tena Amerika.
Ni byiza yuko waja mu miruho,
Lakini makosa yako inaweza tuma unaishi maisha mabaya kushinda hata jinsi ulikuwa unaishi Afrika.
ariko kubw'ibicumuro byawe byotuma ubaho kubw'ibicumuro byawe byotuma ubaho mu miruho kuruta no muri Afurika.
Amen, amen.
Amen.
Hauko unaona watu niko wanateseka hapa.
Mbega ntabwo urabona bari mu miruho?
Hawezi hata kujipandia, hawezi hata ikala tena munyumba.
Ntiwoshobora no kuba mu nzu.
Haleluya.
Amen.
Gouvernement isha mkatalia, haliko hapa.
Leta yaramaze kumwangira no kuba mu nzu.
Si mnajua nyinyi mlitangulia hapa.
Mbega nimuze aba homeless.
Alifanya makosa akavunja sheria sana.
Yakoze ibicumuro, aronona amategeko menshi,
Wakamfunga mu prison miaka mingi.
bakamuboha mu ipurizo imyaka myinshi, hanyuma bakamukura mu ipurizo.
Wakamfungula sasa. Wanasema hata mvula iko inanyesha hawezi ingia kwa nyumba ya mtu.
Naho imvura izoba iriko iragwa, ntiwemerewe kuja mu nzu y'umuntu.
Vrai ou faux? Nyie mlitangulia, ni kwamba ni kweli Mama Lois.
Ni ukuri canke ni ukubesha? Ni ukubesha, ni ukuri.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bala siliko sana shie.
Mbega abo ntibameze natwe?
Na wewe mwenye ungali na pia mimi nataka nikupatie attention siku moja.
Nawe ari ukiza ngo ndakugabishe.
Amen, amen.
Amen.
Tuko pamoja.
Mbega turi kumwe?
Tuko pamoja.
Turi kumwe?
Papa anaikala chini baba yangu. Roho wa Mungu inaanza chauffer sasa.
Mwalimu yicara. Numva umenga ndacaningwa.
Kuna kitu ambayo inataka kufanyika mu roho ya mtu.
Hari ikintu kigomba gukoreka mu mitima y'abantu,
Kuna deliverance inataka kutembea ndani ya mtu hapa.
hariho agakiza kagomba kwinjira.
Haleluya.
Amen.
Hezekia mfalme wakati anagonjwa, Biblia inatuambia akalia kwa Mungu.
Hezekiya umwami igihe agwara, Bibiliya itubwira ko yaririye Imana.
Isaya akamwambia, hata unalia namna gani, ujumbe inatoka kwamba hautaishi tena.
Yesaya aramubwira, nugurira intumwa ije yuko utakibayeho.
Mungu akishasema na anasema, utakufa upende usipopenda utakufa kesho.
Imana imaze kuvugira avuze, wemera wanka ejo uzopfa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hezekia akasema, Isaya, umeleta ujumbe, pita sasa, toka uende.
Hezekiya nawe ararahira. None Yesaya siwe wazanye intumwa? Genda rero sohoka.
Mie ninajijua jinsi mimi nasimama na Mungu.
Ndiyizi uko mpagaze mu Mana,
Nataka nimuoneshe vyenyewe nilishakamfanyizia.
ngomba nereke Imana ibyo nayicumuyeko.
Uliza pembeni yako, ulishakafanya nini juu ya Mungu?
Mbega wamaze gukora iki ku Mana? Baza mugenzi wawe wakoze iki ku Mana?
Amen, amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba akageuza uso wake kwenye ukuta, akaanza kulilia Mungu, akaanza kulilia Mungu.
Bibiliya iravuga ati ahindukirira ku rukuta, atangura kuririra Imana, atangura kuririra Imana.
Mungu akaleta ujumbe.
Imana yongereza ubundi butumwa.
Juu Mungu wetu ni wa huruma.
Imana ni nyembabazi.
Kama ukimulilia vizuri, iko na jibu juu ya maisha yako.
Niwarira Imana neza hano, Imana irafise inyishu ku bugingo bwawe.
Ambia pembeni yako, iko na jibu juu ya maisha yako.
Imana irafise inyishu ku bugingo bwawe.
Usiache tu kuomba Mungu.
Ntureke gusenga.
Problemu yako haupendake kuomba Mungu.
Ingorane zawe nuko udakunda gusenga, kandi Imana ifise inyishu ku bugingo bwawe.
Ni Mungu iko na jibu juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mungu akatuma tena Isaya.
Imana yongera irungika umuvugisha Yesaya, genda umubwire ati ntagipfuye ejo, azobandanya kubaho imyaka ingahe?
Asa wewe umwambie ya kwamba hatakufa tena kesho, lakini ataishi. Miaka ngapi? 15.
15.
Amen, amen.
Amen.
Hezekia anasikia miaka 15.
Hezekiya yumvise ati imyaka 15, ubu rero ngomba nsagarare.
Anasema sasa mimi nastarehe tena.
Kandi
Kisi mtu mmoja alishafika Amerika.
nk'uko hariho umuntu yashitse muri Amerika,
Anasema hapa Amerika nilishafika, hata sasa nicheze sasa.
narashitse, ngomba rero nyube ko nashitse muri iki gihugu cya Amerika, ninde azongera kunyubisha?
Hivi nilishafika Amerika. Nani atanizoea tena? Ndio unashanje mpaka na demarche.
Mbe nzotangura kugenda neza.
Ile demarche ya mbele ilikuwa ya Afrika.
Kumwe natambuka byari byo muri Afurika, ibi rero nibyo byo muri Amerika.
Sasa hii demarche ya mpya ndio ya Amerika. Nani alikudanganya?
Ninde yakubesha?
Ungali ndani ya dunia.
Uracari mu isi.
Amerika ingali dunia.
Amerika ni mu isi.
Ungali ndani ya dunia.
Uracari mu isi.
Muafrika wanashikaka watu mubulongo.
Muri Afurika bahamba abantu mu ivu, nanyene turaguhamba hano mu ivu utaravye neza.
Na hapa Amerika tutakuzika mubulongo kama uangalie vizuri. Ambia pembeni yako tutakuzika mubulongo.
Urabwira mugenzi wawe tuzoguhamba mu ivu.
Nani walikwambia tutakuzika muhewa hapa?
Ninde akubwiye ko tuzoguhamba mu kirere?
Uisha change mpaka démarche, ile démarche ya mbele ilikuwa ya Afrika, iko sitaanza tembea sasa.
Mbe nshuti yanjye wahinduye no gutambuka.
Ambia pembeni yako tembea pole pole hapa.
Genda buke buke.
Imbwa itakukula miguu hapa, maimbo iko makali hapa.
Imbwa zirakarisha amenyo zizokurya amaguru.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Tuko pamoja.
Mbega turi kumwe?
Tuko pamoja.
Turi kumwe.
Ndio.
Oh, nilishafika Amerika.
Namaze gushika muri Amerika.
Ifo nitie sasa ku Facebook photo banione, bataniona, banani batakuona.
Okay, ngomba gushira kuri Facebook abantu bambone.
Banani batakuona.
Bande bakubona?
Banani.
Bande?
Tangia haujazaliwa watu walikuwa wanapia Amerika tu.
Utaravuka abantu baraza muri Amerika.
Amen, amen.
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 Tuko pamoja.
Mbega turi kumwe?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema makosa
Makosa.
Ibicumuro bitatu bya Hezekiya.
matatu ya Hezekia. Hezekia wakati Mungu anamwongezea miaka 5,
Hezekiya amaze kongerwa imyaka 15,
anasema sasa ni wakati ya visitation.
aravuga ati ubu rero ni mwanya wo kugendera abantu.
Kama ingelikuwa mtu mwingine angekamatana sana Isaya ndo anakuwa rafiki yake.
Iyo akaba uwundi muntu w'ubwenge yari guca aguma mpande ya Yesaya umuvugishwa.
Amen, amen.
Amen.
Mwenyewe aliteseka na kumfuatilia ujumbe na kuendelea kufuatilia ni nani? Ni Isaya.
Uwagize imiruho yo kugenda akurikirana ibya Hezekiya yari Yesaya.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukiangalia kiroho kwa ile mafaa pia kwenda na kurudia yote Isaya alifanya, hakumuonesha hata kitu yake moja.
Muri izo ngendo za Yesaya kugenda agaruka kwa Hezekiya, Hezekiya nta na kimwe yeretse umuvugishwa w'Imana na kimwe.
Jana nilikuwa na tafakari maandiko na pia kuangalia hata kwa historia ya Biblia na kutana saa zingine alikuwa anaishia hata hakumuingiza munyumba.
Bibonekana ndiko nihweza aya majambo, Yesaya aje kwa Hezekiya ntiyamwinjiza no mu nzu, yamugumiza hanze.
Lakini wajumbe wanatoka Babiloni apre kupokea miaka 15, shetani atakuchezea akili wewe.
Umaze kuronka iyo myaka 15, Satani ava akuyubisha ubwenge.
Na ile baraka Mungu amekutayarishia hapa Amerika, shetani haifurahie.
Kandi iyo migisha Imana yaguteguriye muri Amerika, Satani na yo inezerererwa.
Nipatie masikio nikufungulie ka kitu moja hapa.
Ntira amatwi ndakugururire.
Shetani hana lazima ya past tense yako. Shetani hana lazima ya past tense yetu. Siku zilizopita pase yako.
Satani nta nyungu abaziga muri kahise kacu.
Tuko pamoja.
Amen.
Hata wanasema kama oh, ndio vile Alex alikuwa anasoma pantalo ya kapitula yake inapasuka kwa matako, ndio vile alikuwa kama maskini, kama mtoto kama maskini, shetani atafuatana na ile.
Satani nakurikirana nuko Alex yagenda ku ishuri agapantaro gatabutse atoya ibyo byararenganye.
Ndio vile Vianney alikuwa kule Kyangwali Kampala, alikuwa anateseka, alikuwa analala mu machawe. Shetani atafuatana na vile.
Satani nakurikirana Tifiyane mu ikambi y'i Kampala yarabayeho uku, yari ahantu hameze uku.
Vitu vya kupita shetani hana nayo lazima.
Ibyarenganye Satani ntacyo bimugize.
Kitu ya pili, shetani hana lazima na presence yako.
Icya kabiri, Satani akubu ntacyo bimubwiye.
Saa hii shetani anajua hii inapita na inaisha.
Ubu nyene Satani avuga ati uyu mwanya urarangiye, uraheze, ibyo ntabyo araba.
Afuatane na presence yako. Lakini kenye shetani anafuatana nacho kwa maisha yako ni future yako.
Ariko cyo Satani ahigana naco kazoza kawe.
Sema future.
Vuga kazoza,
Hata ujue sema Kiingereza, sema kwa Kiingereza leo nikufundishe kidogo.
vuga mu Cyongereza future.
Sema future.
Future.
Future manake nini?
Mbega future bisobanura iki?
Pale mbele, haleluya.
Imbere yawe, imbere yawe.
Pale mbele, amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Ile ndio shetani iko na kufuatia mu maisha.
Ico imbere yawe ni byo Satani aguhiga ko mu bugingo bwawe.
Kwa sababu anajua Yeremia 29 mstari 11 inasema,
Muri Yeremiya 29 havuga
11 inasema, ninajua mawazo ninayowawazia.
11, ndazi ibyiyumviro ndabiyumvirira,
Le projet The projects.
Imigambi, Amapla yanyu.
Hallelujah.
Amen.
Project ni ya vitu vilipita ama project ni vitu vya future?
Mbega imigambi ni bizoza cyangwa ibyarenganye?
Haleluya. Sasa shetani jinsi anajua kama Mungu iko na project mzuri juu ya maisha yako,
Satani arazi yuko Imana igufitiye imigambi myiza imbere yawe,
ile macondition ya kukufikisha kwa ile project ndio iko napigania usiitimize,
hanyuma agomba kurwanya imigambi n'ingendo zo kugira ngo ushike muri izo projet zawe,
kusudi ile project iharibike ya Mungu.
kugira iyo migambi y'Imana yononekare,
Kwa sababu project za Mungu zinatimilika kwa mtu mwanatii condition zake.
kubera amategeko ama condition.
Condition zake.
Ni ukuvuga Imana kugira ngo ushike mu masezerano yawe ni uko wubahiriza amategeko.
Kama Mungu ananisikia, pepe Bwana Yesu.
Mukiriko munyumviriza mu pepe Yesu.
Amen, amen. Haleluya.
Amen.
Jinsi shetani anajua kwamba Mungu anataka Mati apate bibi wa mzuri hapa, itaomba tafule kichwa yako Papa Mati.
Nk'uko Satani amenya yuko Mati akeneye umukenyezi mwiza, Satani arondera kuguhekenya umutwe,
Harusi yako hapa tutaifunisha wewe. Ina Papa Vianney tutakuonesha jinsi tunafanya, tunatayarisha harusi yako.
ati tuzokwereka ingene bategura ubugeni.
Mimi nasema bongo. Mimi nasema bongo.
Sio uongo.
Vile ulikuwa unaniambia na mimi niko na vyangu juu ya huyu ndugu.
Nimba hari ibyo wambwiye nanje hari ibyo mfise ku mugenzi, nararonse akazi.
Nilishapata kazi. Haleluya.
Amen.
Matia, nilishapata kazi.
Make naramaze kuronka akazi,
Na mimi nitatoa franga juu ya ndoa yako.
naje nzokotiza mu bugeni bwawe,
Nitatoa kwa franga na mimi. Nitatoa. Hapa tuko.
naje nzotanga.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wasere tutafanya mandoa zenu hapa ndoa.
Bashiki bacu tuzobakorera ubugeni.
Wasere. Badada waseme ameni.
Ababigeme bavuge amen.
Badada waseme ameni.
Abigeme bavuge amen.
Amuko hapa.
Mbega ntituri kumwe?
Kazi yenu basi.
Akazi kanyu.
Mwache na tutatoa tena.
Ntituzotanga amahera.
Mtasema amen.
Mbega ababigeme muravuga amen?
Haleluya.
Amen.
Shetani anajua jinsi ndoa yako itavuma na itakuwa ya baraka, ndio maana iko na kupiganisha usifanye ndoa.
Satani arazi nyene ubugeni bwawe buzoba n'imigisha, nico gituma agerageza kuwuzibira.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Hezekia shetani anamtumia wajumbe.
Hezekiya aronka intumwa za Satani.
Kama tukiangalia wajumbe walikuwa kumuona Hezekia
Turavye intumwa zaje kuraba Hezekiya
nyuma ya kupokea miaka 15,
inyuma y'uko yasezeraniwe imyaka 15,
jua nini hawakutoka Israeli?
mbega kuki batavuye muri Israeli?
Jua nini hawakutoka mumungini ingine,
Mbega kubera iki batavuye mu kindi gisagara
lakini wanatoka Babiloni?
mpaka bave muri Babiloni?
Sema Babiloni.
Muri Babiloni.
Hapa kudunia ukitaka kufananisha nchi ya kuzimu utaifananisha na nchi ya nini? Ya Babiloni.
Hano ugomba kugereranya igihugu kibi ukigereranya na Babuloni.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wanatoka Babiloni
Abantu bavuye muri Babiloni baza kugendera Hezekiya.
ndio wanapia kumwangalia Hezekia. Hawa watu walitoka Babiloni, leo tunawafananisha na baenvoyé ya diable, bale bajumbe ya shetani kwetu leo.
Abo bari bavuye muri ico gihugu, abo tubagereranya n'intumwa za Satani mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Wajumbe wa shetani wako wanatukulia Wakristo,
Intumwa za Satani ziriko zituzira Abakristo,
wanatuletea mambo mengi.
batuzanira ibintu byinshi.
Sie peke tunaweza kuwafungia njia
Twebwe turashobora kugara
na sie peke tunaweza kuwafungulia njia.
kandi turashobora kubugururira.
Ambia pembeni yako uko responsible ya maisha yako wewe peke.
Ni wewe ufise guhagararira ubugingo bwawe.
Alisema alitupatia akili. Haleluya.
Imana ivuga yaduhaye ubwenge, ubwenge, ubwenge.
Sema akili. Akili. Haiko kila kitu ndio mapenzi ya Mungu kwa maisha yako.
Si icyo ari cyo cyose ari ubugombe bw'Imana ku bugingo bwawe.
Kuna vitu vingine unashindwa kuvirealize mu maisha yako juu ya ujinga yako wewe peke.
Hari ibindi unanirwa gutunganya neza kubw'ubucucu bwawe.
Usiwaze Mungu ndio atakaye kukutimizia mambo mengine kwa maisha yako.
Ntiwibaze ngo Imana niyo izoza kugutunganiriza ibintu mu bugingo bwawe.
Alikupatia akili ya kujua mema na kujua mabaya.
Yaguhaye ubwenge bwo kumenya ibibi, ibyiza no kumenya ibibi.
Haleluya. Ukifuatana na hii maandiko
Niwakurikirana n'aya majambo,
utakutana makosa ya kwanza yenye Hezekia alifanya.
usanga ikosa rya mbere rya Hezekiya.
Sema makosa ya kwanza.
Ikosa rya mbere,
Mimi naanza kuwapatia sasa makosa. Mimi mwalimu mzuri niwaambie hivi.
nababwiye ko ndi umwigisha mwiza kandi ngomba nagutahuze.
Na kuelewesha hii kitu hii. Sema makosa ya kwanza.
Ikosa rya mbere
Kosa ya kwanza Hezekia alifanya
yakoze, Hezekiya yakoze,
ilikuwa ni kukosa siri.
Kuburi kutakaza ibanga,
Sema kukosa siri.
Kubura ibanga.
Amen, amen.
Amen, amen.
Haleluya. Ambia pembeni yako kukosa siri.